Kwa shilingi ngapi labda mtanifanyia shilingi?
Blaza, hapo tarejea 150.
150?
Ah, yeah.
Maana shilingi 100 na shilingi 50 yake pale juu.
Hamna, na maisha 150,000.
Ah, okay sawa. 150,000. Ndugu yangu, mbona umeanza mbali sana?
Sasa tunaliona shamba limechafuka hivi.
Hapana, simuona tumechoma magugu humu ndugu yangu, magugu yameungua humu. Kwa ni kazi rahisi sana.
Unaona tupa shilingi ngapi?
Hapa nitakupeni 50,000. Fanyeni kazi, mkishamaliza kazi mnapata hela yenu kesho.
Unasikia blaza? Hapo tatupa 100,000. Tumetoka unyama sana, lakini 50 nakubali.
Ndugu yangu, umeona hali yenyewe hapa, pesa zenyewe zimepotea sasa hivi ndugu yangu, 100,000. Kazi yenyewe ni rahisi tu, hiyo 100,000 nyingi sana.
Najua hivyo, lakini shamba lako tumeliona hili limechafuka. Wewe unajua na hii nayo kazi. Kwa hiyo fanye hivyo basi.
No. Basi okay sawa. Fanyeni kazi, mkishamaliza kazi basi mtaniambia ili nikupeni hela yenu. Maana wanasema mtu akishafanya kazi basi na apewe haki yake mapema. Kwa hiyo sio ya kuchelewesha hiyo pesa yenu. Kwa hiyo mkishamaliza mtaniambia.
Sasa asante sana ndugu yangu. Asante sana. Nashukuru sana. Kwa hiyo hii miogo nayo tuitumie.
Ah, hii miogo mkihitaji kutafuna haina shida, chimbeni na mnakula kawaida.
Nguvu ya buku, nguvu ya buku, nguvu ya buku, nguvu ya
Nguvu ya buku imenipa matamanio, japo nateseka, muhimu kwangu salio, silusu kuchekwa, jua habari ndo hiyo. Ah. Kikula kwa jasho nimeandikwa mtoto wa kiume, siwezi fosi sana, so inabidi nijitume. Mambo ya kisela inabidi niache kinyume, mi bado ninapambana na lengo tu nijitume. Sawa mi muhuni, so kama vile napenda, najikaza kisabuni kamwe nisije kutengwa. Naishi kwa nguvu ya buku na sijui nachokitenda, nachogopa mimi mtani kuleta defender.
Nguvu ya buku, ya buku baba, nguvu ya buku, kumbe tatizo ni buku. Nguvu ya buku, buku wewe, nguvu ya buku, tatizo ni buku.
Na wewe baada tu ya kukuona, ni hisia zangu na maono ya mwili wangu yaliniambia kwamba kuna kitu fulani kuhusu wewe. Kiukweli sikudanganya, lakini nikashtuka, nikafikiria kwa upande wa pili kwa sababu nasoma, lakini nikakaa chini nikafikiria, nikaona moyo bado unakataa. Kiukweli tu nimetokea kuvutiwa na wewe, yaani kwa kifupi nimetokea kukupenda.
Mama, mimi nina shida na simu.
Una shida na simu? Una shida gani na simu?
Kuna rafiki yangu nataka nimpigie mara moja.
Rafiki yako gani ambayo mimi simjui? Simu ina shida hii. Wewe na wewe ni mwanafunzi. Sijui unanielewa wewe? Simu ina matatizo. Muda wako wa kutumia simu bado hujafika. Kuwa makini na simu. Shika.
Asante mama.
Hiyo simu naenda kuongelea wapi? Mimi na wewe tuna siri.
Hamna, naenda kuongea huko tu, sasa hivi narudi.
Jiangalie.
Sawa mama.
Haya, kuwa makini na simu.
Oh, ah, yeah.
Shoga yangu.
Nini tena?
Twende nikakupe ubuyu kwanza.
Ushaanza.
Hapana, twende.
Haya, twende.
Shoga yangu.
Aha.
Nilikutana na yule mkaka yule kaniambia.
Halo?
Mambo.
Poa vipi?
Mzima, niambie.
Bado sijakupata nani?
Mimi Naimi.
Oh, Nai.
Ulionipa namba siku zile natoka shuleni.
Nilikuwa sikujui maana namba imekuja tu bila jina.
Ndo nipata simu leo nikaamua nikutafute.
Sawa, nimekuelewa, asante kwa kunitafuta. Lakini nakuomba vipi tunaweza kukutana?
Kuonana?
Maana nina shida naye kidogo.
Kwa sasa hivi niko busy, labda baadaye.
Sawa, lakini angalia mazingira kwanza ikiruhusu, alafu utoke vizuri.
Aya, sawa. Baadaye.
Sawa.
Aya.
Ameniambia kwamba anakupenda, anakupenda sana jamaa shoga yangu.
Mimi simtaki.
Kwa nini humtaki?
Simtaki tu. Yule muuni mmoja mimi atanipeleka wapi?
Unajua yule mkaka mstaarabu sana. Na mtu mzuri pia.
Simtaki tu, namsubiria mpenzi wangu. Na sio mwingine ni Majaliwa. Nampenda sana Majaliwa.
Sawa, sijakataa. Ni Majaliwa sawa. Lakini huko alipo kama ana mwanamke mwingine je?
Hapana, hawezi kunichiti, namjua mimi.
Ah, sawa. Mimi nitasubiria kama kweli.
Tutaona.
Ah, sawa shoga yangu, tukaendelee kuchuma mboga.
Hapo sawa, ushaongea maneno ya maana.
Ila na wewe.
Babu vipi?
Mwenyewe fresh.
Uhakika vipi mazingira?
Ah, baridi kabisa.
Au sio?
Yeah.
Mbona muda mrefu nimekupigia afu hujatokea, inakuwaje?
Ah, mzee mwenyewe unajua harakati nyingi, uende huku rudi huku, sawa. Kwa hiyo sometime moja mambo mengi kichwani.
Sasa kuna jambo inabidi tulifanye. Sawa?
Au sio?
Huo mpango ni mzito sana. Si utaweza?
Oh, sikia nikutoe wasiwasi kwanza. Kwa uhakika tu mwanangu, ondoa wasiwasi kwa hilo.
Fresh.
Sawa.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Huu mchongo natakia asijue mtu yeyote zaidi ya kwa peke yako.
Yeah.
Sawa? Kuna kazi fulani nataka nikupe ya madawa. Unaweza? Unaweza babu?
Oh, sikia kwanza, tulia, sawa. Ukitaja madawa tulia, sawa. Usiongeongee sana, tulia mwanangu. Vipi tena?
Shida ishanitokea mwanangu. Ya mtu nampa mchongo afu mchongo unaenda tofauti. Hii ngoma babu inabidi tujue tu wawili kama nilivyozungumza.
Oh, sikia. Sio wenyewe watoto tunapenda ila utoto hatupendi.
Kumbe huku unapatikana vitu vizuri kama hivi.
Oh mwanangu. Haya ndo mazao yetu haya. Kwa hiyo mna shida, wewe endelea kula tu.
Nile hakuna hasara kweli?
Hamna sasa tunalima.
Maana mjini wanatuuzia bei mbaya unajua.
Tunalima.
Unakuta 10 tu 1000.
Sasa hizi korosho mwanangu tunalima wenyewe tu. Kwa hiyo wewe umeona kama anaitwa mwanangu.
Mtoto mzuri.
Nakuja mwanangu dakika zero tu.
Hapo.
Au vipi?
Unajua nini? Nimekuita hapa, nikwambie ile jambo lako lile kanituma. Nimeongea naye yule amekataa.
Kwa hiyo kakataa.
Yeye nimemwambia kila kitu anakupenda yule mkaka, asema mimi simtaki, mara wao si ujambazi. Hata sijaelewa.
Uhakika ndugu yangu.
Yeah.
Kama ndio hivyo fresh, ila sasa kesho saa 6 mchana natakiwa tuwasiliane. Bro, mishale saa 6 mchana.
Tuwasiliane.
Mitaa ya shuleni pale. Kibaoni.
Au sio?
Nataka tukutane mwanangu.
Baridi imeisha.
Usikose babu.
Baridi imeisha hiyo.
Babu game usikose babu.
Oa mchezo tunacheza wote.
Isiwe kama leo usiniweke bwana. Nimekaa sana hapa.
Oa, sikia mwanangu, hiyo dakika 90 inaisha uhakika tu.
Au sio?
Sawa, baridi.
Fresh mwanangu. Mimi nakuaminia.
Poa.
Nakuaminia mwanangu. Wewe nunda.
Baridi.
Nishakuona.
Poa.
Au sio?
Ila mbona niliamini kama utakuwa msaada sana. Na unakumbuka nilikuahidi kama ukifanya kazi yangu vizuri basi nitakupa kiasi chochote. Sasa nashangaa unasema umefeli kwa nini?
Nakumbuka hilo. Lakini nimemlazimisha sana. Akasema anasubiria majaliwa.
Kwani Majaliwa ni nani kwani? Maana kila kitu Majaliwa. Kila jambo ni Majaliwa, ni nani kwani?
Mwenyewe sijui.
Alafu ni shoga yako, usimwogope sana. Kwa unaweza kumuelekeza jambo lolote. Kwa hiyo jaribu kwenda tena au kama vipi basi nitaenda mwenyewe, nitajua cha kufanya. Ila mimi naamini nitampata tu. Maana nampenda sana.
Ah, sawa, kama unampenda kweli, endelea kumpambania.
Basi mimi nashukuru, lakini maana umenisaidia sana. Nashukuru. Kama kuna kazi ambayo nitakuwa nayo tena basi nitakutafuta.
Ah, poa.
Basi haya, uwe na jioni njema.
Kumbe tatizo pesa, pesa, ndio maana upendo umeshushwa thamani. Oh, thamani hakuna tena.
Mimi sikupendi, sikutaki, sikuhitaji.